Yes, ni kutokea kwenye shule ya sekondari Kipaumbele wilayani Nachingwea siku hii ya leo tarehe 26 mwezi huu wa 7 2025, kulikuwa na bonanza kubwa la Fema Club, eneo ambalo limekutanisha zaidi ya shule 10 zikiwepo kwenye maeneo haya. Hawa unaona nyuma yangu ni wanafunzi wa shule mbalimbali kutokea wilayani Nachingwea. Wako hapa wanafunzi wa shule ya sekondari Kipaumbele, wako wanafunzi wa shule ya sekondari Nachingwea kwa maana Nachingwea High School, lakini pia wako wanafunzi kutokea shule ya sekondari Misufini iliyoko wilayani Nachingwea hapa. Yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye alipaswa kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo, ndugu Christopher Mkuchika amezungumza mambo kadha wa kadha, na kubwa zaidi ameweza kutoa rahi pia kwa ndugu zetu hawa wanafunzi wa shule hizi za sekondari na kwa juu kwa jamii kwa ujumla. Yako mengi ambayo yamezungumzwa. Mimi naitwa PB Mnyamwezi. Hii ni Alfa TV.
Femina imekuwa ikifanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Asasi hii ilianzishwa mwaka 1999. Kwa sasa tunazungumza ni takriban miaka 26. Lakini imekuwa ikifanya kazi na vijana waliopo shuleni na wale waliopo nje ya mfumo rasmi. Malengo na makusudio ni kutoa elimu, kuelimisha vijana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu wao kama vile masuala ya afya, afya ya uzazi, masuala ya utambuzi wa haki zao pamoja na ujasiriamali. Basi katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, tumeweza kukutana eneo hili ili kila mmoja aweze kunufaika na kile tulichokusudia. Ukiacha swala zima la elimu itakayotolewa hapa, lakini kwa upande mwingine zipo burudani zimeshaendelea kufanyika na utaendelea kuziona. Wapo walioshindana kula, wapo walioshindana kucheza, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie utaona michezo mingine itakayoendelea kama vile shindano la umisi pamoja na shindano la kuimba.
Kupitia bonanza hili mmeweza kukuza maadili hasa ninyi vijana, ambayo kwa kupitia mijadala mbalimbali na shughuli ambazo zimeweza kufanyika katika maeneo haya, kwa kipengele hicho tunaamini mtakuwa na uadilifu ulio wa kweli. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anaamini kupitia bonanza hili na tamasha hili ambalo limeandaliwa na viongozi hawa wa FEMA, kipengele cha maadili ni ninyi wanafunzi kuweza kujitambua, na kama unaweza kujitambua basi umeongeza thamani ya kwako mwenyewe na kuongeza nidhamu ya kuwa na tabia iliyo njema. Lakini pia katika kipengele cha maadili, kupitia bonanza hili mmeweza kuelimishwa jinsi ya mahusiano bora, na mahusiano haya ni heshima bila ubaguzi, hasa pia katika masuala ya kijinsia, ukatili na unyanyasaji, na kuweza kukuza usawa wa haki kwa pamoja.
Nilikuwa mshindani katika upande wa DJA na nimeshika nafasi ya pili katika DJA. Nashauri katika ile nafasi ya DJA au katika mashindano yote yale yaendeleayo, washauri wanafema wajitahidi katika mashindano yetu, wajitahidi kuongeza ubora zaidi. Na kitu kingine kwamba sisi kama shule ya sekondari station, hiyo ni awamu yetu ya kwanza katika kushiriki katika shindano hili. Kwa hiyo naomba wa klabu ya Fema wasiache kukaa katika ofisi zao, washauri watembee katika shule mbalimbali ili waone maendeleo ya Fema yanaendeleaje.
Kwa majina naitwa Hamisi Abdalla, natokea Nachingwea Secondary. Mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki hili tamasha, na hili tamasha linaweza kuibua vipaji, na ninashauri Huu ndo usiwe mwisho wa hili tamasha, liendelee kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana.